Connected.
Hiyo ni kwa mujibu wa mchambuzi wa soka kutokea pale EFM, anafahamika kama Wilson John Huruma almaarufu kama Mzee wa Jambia. Amefahamika kwa kujiita hivyo kwa maneno yake ya kusema kwamba shughuli yao imeishia hapa. Mara nyingi waga anasema hivyo. Ameposti hiyo hapo video kupitia page yake ya Instagram ikimuonesha kocha Nasreddine Nabi, kocha Dar es Salaam Young Africa, akiwa katika miamba ya Kariakoo, haswa eneo ambalo Simba ndio makao makuu yake pale. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Nataka nikusomee hapa ambacho amekiandika kuhusiana na hichi ambacho amekiposti kupitia page yake ya Instagram. Alama subscribe hapo chini nyekundu, ibonyeze hiyo kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi. Alafu pia bonyeza na alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification zetu sisi ambapo tutaachia habari, basi itakuwa ni rahisi kwako wewe kupata habari hizo kwa haraka sana. Ukiangalia hiyo hapo video ni ngumu sana kumuona kocha Nasreddine Nabi, lakini ukiangalia vizuri unaweza ukamuona hapo amevaa kofia la amevaa nguo nyeupe juu, ila chini huwezi ukamuona, lakini kwa juu amevaa kofia na nguo nyeupe na inaonyesha jengo la Simba pale, alafu yeye akiwa anakatiza. Hii sio mara kwanza kocha Nasreddine Nabi kwenda kupita mitaa ya Kariakoo, huwaga anaenda sana. Lakini sasa kilichonishangaza mimi na kitakachokushangaza wewe ni hichi ambacho amekiandika Mzee wa Jambia Wilson Huruma. Ameandika na kusema kwa shughuli ya Nasreddine Nabi na Yanga Afrika imeishia hapo. Hicho ni kichwa cha habari kikubwa na kizito kwelikweli. Baada ya hapo akasema kwamba mkataba wa Nasreddine Nabi na Yanga Afrika umemalizika na taarifa za ndani zinasema hayupo tayari kuongeza mkataba na amedhamiria kuondoka. Video hii Nabi akiwa Kariakoo mitaa Msimbazi, wakati Yanga wakiwa kumbukumbu ya Sokoine Mbeya kwenye mchezo wa NBC Premier League dhidi ya Mbeya City uliomalizika kwa sare ya goli 3-3. Sasa taarifa ni hiyo hapo. Yeye amesema kwamba mkataba wa Nasreddine Nabi na Yanga Afrika umemalizika na taarifa zinasema kwamba Nabi hataki kuongeza mkataba tena ndani ya Dar es Salaam Yanga Africa. Ndio maana akaandika shughuli ya Nasreddine Nabi na Yanga imeishia na Yanga Africa imeishia hapo. Ndio maana sasa unamuona watu wengi wakiwa wanaunganisha haya matukio kwamba ameenda Kariakoo kufanya nini, kwamba ameenda kujiunga na Simba. Kwa nini apite mitaa ya Msimbazi? Ndio maana watu wengi wameenda kumjalia hapo, watu wengi wamejaa wakipiga naye picha, wengine wakiwa wanamshangilia kama ambavyo unaona hapo. Sasa kitu kikubwa ni kwamba mashabiki wameenda kumpinga kweli kweli. Kwa nini aandike hivi? Kwa nini mzee wa Jambia aandike hivi? Huyu ameweza kusema kwamba kwa hiyo hapo alikuwa anaenda airport, amemuuliza hivyo. Mwingine amesema mnatafuta kiki kupitia Yanga, jaribu kubuni kitu cha tofauti, msiwe na akili mgando, amemwambia hivyo. Amesema mwingine huyu hapo, sasa kuwa Kariakoo ndo nini? Kocha asipate mapumziko hata maele. Jana wenzio wako Sokoine, yeye alikuwa anaangalia kwenye TV tu. Wewe mzee wa Jambia, chai umekunywa kweli? Anamuuliza hivyo. Mwingine amesema anacheka kama mazuri mweusi mamba, yani chipa mzee kilala kitu kitu unajua. Sijui alikuwa anamaanisha kitu gani. Mwingine amesema tatizo lako unapenda sana kulopoka lopoka bila Yanga, kwani wewe huwezi kuishi? Amemwambia hivyo. Mbona ghafla. Huyu mwingine amesema wewe mzee wa Jambia kafala, ukikosa content tu unakuja na propaganda zako. Hajalizwa simu kweli? Ameuliza hivyo. Kwisha habari. Yanga ndio inawapa content hapa mjini, matumbo yanajaa kupitia kuisema Yanga. Huyu amesema mzee wa Jambia kiboko ya Karikonji, ameandika hivyo. Wengi wameenda kumpinga kwa kile ambacho amekisema ya kwamba Nasreddine Nabi na Yanga mkataba umeishia hapo, na vile vile amekataa kuongeza mkataba. Na hii video imehusisha kwamba amepita mitaa ya Msimbazi. Kwa nini amepita mitaa ya Msimbazi? Wengi wameenda kumpinga hapo. Lakini mimi nimeshawahi kushuhudia Nasreddine Nabi akitembea sana mitaa ya Kariakoo. Kuna moja kati ya video ikionyesha yuko duka la simu, alikuwa ameenda pale nafikiri kununua simu, akawa ana ongea na mwenye duka akawa anamrekodi na kumwambia ya kwamba hii simu inauzwa kiasi fulani. Yeye akapinga na kusema kwamba mimi ni maskini siwezi kununua hiyo simu. Kwa hiyo ni mara nyingi huwaga anatembelea mitaa ya Kariakoo. Sasa hii inaona mashabiki wamemnasa sasa, baada ya zile mara nyingi kwenda bila kumnasa, hii sasa wamemnasa na kujaa kweli kweli. Yani wewe una maoni gani? Niandikie kwenye comment hapo, uniambie maoni yako ni yapi. Lakini pia unaweza ukaniambia kwenye comment hapo una asilimia ngapi za kuona kwamba hichi alichokaandika mzee wa Jambia Wilson Huruma kina ukweli ndani yake. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Niandikie kwenye comment hapo chini, ibonyeze alama imeandikwa subscribe kama ni mara yako ya kwanza pia ulifuatilia habari hii, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata notification zetu. Karibu sana.
Hii video ni Kocha Nabi huyu akitembea Kariakoo usiku mtaa wa Msimbazi na akikatiza mbele ya jengo la klabu ya Simba. Lakini cha ajabu si kutembea mbele ya klabu ya Simba, lakini kwa nyakati kama hizi kuna baadhi ya wanamichezo lakini pia brandi mbalimbali ni ngumu sana kuziacha huru kutembea katika maeneo kama haya. Kwa mimi binafsi naona kwamba ni jambo gumu sana, hususan angalia hapo picha inavyoonyesha huo umati unavyomfuata nyuma. Hii video ni kocha Nabi huyu akitembea Kariakoo usiku mtaa wa Msimbazi na akikatiza mbele ya jengo la klabu ya Simba. Lakini cha ajabu si kutembea mbele ya klabu ya Simba, lakini kwa nyakati kama hizi kuna baadhi ya wanamichezo lakini pia brandi mbalimbali ni ngumu sana kuziacha huru kutembea katika maeneo kama haya. Kwa mimi binafsi naona kwamba ni jambo gumu sana, hususan angalia hapo picha inavyoonyesha huo umati unavyomfuata nyuma.
About Bongo TV.